E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
E bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kucheki hapo harakati zetu, au sio? Ni wasaa mwingine ambao tukaona sisi kama PTV Tanzania tukamtafuta Ringo Mkweche. E bwana Ringo, kama kawaida.
Ya, kama kawaida bwana, tunashukuru Mungu mambo yako sawa. Unajua kisheria kama unaiona siku kama ya leo au na siku nyingine pumzi unayo ya kutosha, basi una kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ya, kwa hiyo mimi niko poa sana.
Uko good kabisa.
Ya.
Naona kabisa unaonekana.
Nuru inawaka, au si?
Nuru inawaka. Tupige story kidogo kwa sababu nimeona juzi kati bwana umeamua kufunga safari ukaenda Arusha kwa Nabii Mkuu GeorDavie. Tuambie labda ni jambo gani ama mambo gani ambayo yamepelekea wewe kufunga safari kwenda Arusha kwa Nabii Mkuu GeorDavie?
Kwanza mimi sikukurupuka, kisheria sikukurupuka. Kuna kipindi nilikuwa nimesumbuliwa sana na macho. Huo ni ukweli. Macho yangu kuna vinyama fulani viliota ndani ya macho. Nimeenda hospitali kubwa kama tatu hivi. Sasa kuna siku moja nilikuwa naangalia YouTube. Mimi ni mpenzi sana kufuatilia vitu kwenye YouTube. Wakati na check hivi nikamwona Nabii Mkuu Dr. GeorDavie anaombea watu, anaendesha ibada zake vizuri. Sasa nikakaa nikafikiria nikasema, kwa nini siachane na haya mengine nimfuate Mungu? Umeelewa sijui? Kwa kweli ibada zake zilinihamasisha sana. Kwa hiyo nikajikuta nimefunga safari mimi mwenyewe, nimeenda mpaka Arusha na kweli amenitamkia kwa Ringo, wewe macho sasa hivi umepona. Umeelewa? Na mimi nimeamini kabisa kwa sababu nayaona maendeleo yanaenda sawa. Kwa hiyo ndio maana nikatokea kumwamini nabii moja kwa moja. Ya, na
Labda macho yalikusumbua kwa muda gani hadi kuamua wewe kufunga safari kwenda Arusha?
Ya, macho yalianza muda mrefu kidogo kwa sababu alikuwa anaonesha utofauti, alianza kuwa mekundu mekundu sometime, unajua mabadiliko yale. Kwa hiyo nikakaa, kuna siku mwenyewe nilikaa kwenye kioo hivi nikajichunguza, nikaona mbona kuna viashiria vya vinyama hivi. Kwa hiyo nilienda hospitali ya CCBRT, kuna hospitali nilianzia tena nyingine Mbezi pale mwisho, lakini baadaye nikaenda kuna hospitali pia Dodoma. Umeelewa sijui? Kwa hiyo watu walinishawishi nenda sehemu hizi tofauti tofauti, lakini nashukuru Mungu kuna kampani yangu nyingine ilinishauri niende hospitali, kweli nilienda hospitali. Sikuenda tena kwenye mambo ya huko ya kishirikina huko. Kwa hiyo baada ya hapo nilipomwona nabii mkuu, basi nikaona huku lazima imani yangu imenipelekea huku. Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi vile vinyama vimeondoka.
Vinaisha taratibu, vinatia moyo kiukweli na vinaisha taratibu, lakini macho pia yana unaona kidogo yana weupe. Kuna kipindi alikuwa kabisa amevilia damu kabisa kama ubuyu wa Victor.
Kwa nini wewe uliamua kufunga safari kwenda Arusha? Kwa nini usingetafuta watumishi wa Mungu hapa Dar es Salaam?
Ni kweli manabii wengi nimewaona kiukweli kabisa, lakini kwangu mimi nabii mkuu ni nabii wa kipekee sana kwa sababu manabii wengi wapo, lakini hatujawahi kuwaona manabii ambao wanasaidia waumini wao kwa kiasi kikubwa sana. Na sio waumini tu peke yake, mpaka watu, na yule bwana hachagui dini wala kabila. Umeshaelewa? Anawasaidia wengi wakina mama mitaji, tunaona kuna vijana wengi wanasaidiwa kanisani bajaji pale tunaona, anatoa misaada ya kijamii, yani sehemu kubwa sana anajitoa bwana mkubwa. Umeshaelewa sijui? Kwa hiyo kile peke yake kimeweza kunihamasisha kujua kweli huyu ni mtu wa Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe anahitaji watu tusaidie, yani tusaidie watu sisi. Umeshaelewa sijui?
Tusaidiane.
Tusaidiane. Yeye anatoa, anajitoa kwa kiasi kikubwa sana. Unaona kama kwenye zifa yake tulialikwa pale, niliona watu wengi sana wanasaidiwa, wengi. Wanatuma message zao, mtu anaandika shida yake pale, lakini mwisho wa siku anasaidiwa. Kwa hiyo ile peke yake inaashiria kwa huyu ni nabii wa kweli.
Kuna wengine ambao bado wanaendelea kumsakama, yani kumsema vibaya mtandaoni Nabii Mkuu GeorDavie, kwamba Nabii Mkuu GeorDavie anajipendekeza kwa watu, anagawa magari, anagawa bajaji, anagawa mitaji. Unadhani wale watu ambao wanamsema vibaya mtandaoni Nabii Mkuu GeorDavie, wewe unapata picha gani? Kwa sababu wewe mwenyewe umeshaenda pale.
Hiyo ni kawaida ya Watanzania. Hiyo ni kawaida kwa sababu Yesu mwenyewe alikuja duniani watu walimkataa. Umeshaelewa? Hilo ni jambo la kawaida la binadamu, hayo mambo yapo. Umeshaelewa sijui ya mambo yapo. Ndio maana mimi najiita jiwe la nabii. Kwa hiyo waseme tu atakavyosema, umeshaelewa sijui, lakini anachosaidia kinaonekana. Mbona hao watu wengine hawasaidii watu? Umeshaelewa? Kuna binadamu wapo, umeshaelewa sijui, wanasifia binadamu wenzao. Tumeona wengine mpaka wanasujudu kwa binadamu wenzao. Wapo.
Wanapiga magoti kabisa.
Magoti.
Mageti.
Umeshaelewa sijui? Mbona watu hawaongei? Umeshaelewa sijui? Wapo sawa, mimi sikatai. Wapo manabii ndio wapo, umeshaelewa sijui, lakini yule ameamua kujitoa na ndio misaada inatakiwa. Umeshaelewa sijui, anatoa misaada, kwa nini usimsifie?
Kwani usimsifie?
Unaingia kanisani unapewa mpaka kinywaji kabisa.
Kwa ni jambo la kawaida. Itafikia wakati watakuja kuamini tu. Watakuja kuamini tu kuwa nabii ni mkuu, ni nabii wa Mungu. Watakuja kuamini tu.
Sawa, baada ya wewe kwenda Arusha nimeona watu wengi wamekushambulia kwenye mtandao kwamba Ringo
Umefata gari. Nimeona watu wanashambulia.
Umefata ndinga kule.
Lakini kiukweli mimi na support kitu kizuri. Umeshanielewa sijui eh? Na support kitu kizuri. Ina maana angetokea hata nabii mwingine anafanya msaada mkubwa kama nabii mkuu, pia ningemsupport pia. Umeshanielewa sijui eh? Kwa sababu wapo watu machawa. Umeshanielewa? Wapo watu machawa au akina Mwijaku, akina tunaona akina Baba Levo, si chawa mfano kwa Diamond kule au kwa nani. Umeshanielewa sijui eh? Yale si mambo ya kidunia. Sasa mimi nikisupport mambo ya Mungu kuna shida gani?
Sasa
Yaani hapo tu mimi nikisupport mambo ya Mungu kuna shida gani?
Ringo mbona ghafla sana?
Au alitaka mimi nisupport nini sasa? Ningesupport ujinga pia. Umeshanielewa eh? Wangeona Ringo mbaya.
Wangekusema
Mfano kama mkali wenu. Umeshanielewa sijui? Asingeweza kumiliki kama yeye mwenyewe anavyokiri kwenye sanaa yake yote, asingeweza kumiliki BMW. Umeshanielewa sijui eh? Kaja mtu kampa. Vile vile asingekuwa na BMW, alikuwa na kigari chake kile, watu walikuwa wanamcheka, kigari kakiungaunga kile, kakipiga rangi ya nyumba, umeshaelewa? Pia wamemsema. Lakini pia amepata gari nzuri, pia bado anamsema. Sasa ndio hiyo hiyo ni itikadi za Watanzania, wako hivyo.
amepewa ndinga, wanasema onesha kadi, hujapewa kadi wewe.
Na kadi kapewa, kadi kapewa serious kabisa, kapewa.
Ndugu zako wanasemaje baada ya wewe Ringo kwa uamuzi huu kwenda kwa GeorDavie?
Ndugu zangu wote wameokoka na walikuwa wanaomba litokee hili. Kwa mimi nimeokoka kabisa.
Umejitoa kwa moyo wote kabisa.
Kwa moyo wote.
Nimeona pale Arusha pale, niliona mbwembwe zako pale mkoani Arusha pale.
Ni kawaida tu. Ni kawaida kwa sababu ukiwa sehemu ya Mungu lazima ufurahi. Lazima ufurahi. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Kwa hiyo watu wasishtuke wakimwona msanii kabadilika, ni mambo ya kawaida tu. Umeshaelewa? Kama mwingine aamue bwana kufuata kwenye imani yake akabadilika, ni kama Ringo kaamua kubadilika, basi haina shida.
Kale ka milioni 1 kameisha.
Nimefanyia matumizi kama tayari nishamrekodia nyimbo Nabii Mkuu.
Wewe
Kwa hiyo ile hela nikaona pia mimi pia nisitumie vibaya, niwekeze kwa kumtangaza Nabii Mkuu. Kwa hiyo tayari nisharekodi nyimbo, sasa hivi nipo katika michakato pia kufanya video.
umesharekodi wimbo special kabisa kwa ajili ya Nabii.
Kabisa kabisa.
Penda utuimbie kidogo angalau tupate kionjo hiyo nyimbo special kwa Nabii.
Japo ni surprise, mimi sio mwimbaji, kwa hiyo mimi nilichokifanya ni kuweka vionjo vyangu kama msanii wa maigizo, kuweka ubunifu kama Mpoto tu alivyofanya.
Kwa hiyo hatuwezi kupata kionjo.
Kidogo tu labda niwape mashairi. Siku zote ukikaa na ua waridi lazima utanukia, ndio lazima utanukia. Ndio maana nakwambia ukimfuata Nabii Dr. GeorDavie lazima maisha yako yatainuliwa. Kwa mfano sasa wewe kama kwa mganga ushaenda na nazi ushapasua, na ndio maana nakuita kwenye ngurumo ya upako, maisha yako yaje kufunguliwa. Nabii wangu Dr. GeorDavie, popote uendako, mimi lazima nilitangaze jina lako, hata sauti nikauke, mimi nitawaonyeshea picha yako. Namna hiyo.
Sawa, hiyo ni ngoma special kabisa.
Yeah. Special kabisa.
Na hiyo ni kwa mara ya kwanza kabisa unaimba nyimbo ya gospel.
Kwa mara ya kwanza kabisa. Ndio maana nikakwambia umri umeenda na mambo yanaenda vizuri, kikongwe zaidi. Yeah.
Kumgeukia Mungu moja kwa moja.
Ndio maisha sasa hivi yanatakiwa kama vijana tubadilike. Umeshaelewa eh? Tubadilike ndio inatakiwa hivyo.
Nimeona wasanii wengi mmeamua kutimukia kwa Nabii Mkuu GeorDavie. Nimeona jamaa yule Dude mpaka kina Mr. Pimbi nao wameenda kwa GeorDavie. Unadhani kwa nini wasanii mmekuwa wengi sana kwenda kwa GeorDavie?
Sio wasanii, unajua siku zote wasanii ni binadamu kama binadamu wengine. Umeshaelewa sijui eh? Yaani msanii ni kama binadamu. Ndio maana utakuta kuna time utakuta wasanii labda wawili wakifa, watu wanaongea sana, wasanii wanakufa kweli. Wamejisahau kuwa msanii ni binadamu kama binadamu mwingine. Kwa wasanii walioenda pale bado ni wachache, tunahitaji waje wengi zaidi. Lakini kutokana na wale wasanii labda mkali wenu nani ndio tuenda wachache tu, lakini tunahitaji waje wengi zaidi wabadilike. Kwa sababu tu mtu ni star ndio maana anaonekana watu wengi wameenda kule sina nini na nini. Msanii ni binadamu kama binadamu mwingine, naye anaamua kubadilika, ingie kwenye imani yake. Wengi tumeona wakina Sumali sasa hivi wameingia kwenye imani ya Kiislamu, wako kule mashehe wazuri kabisa. Kuna yule nani yule alikuwa anaimba hip hop Saigon, naye yuko kwenye dini kaingia. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kubadilika. Kwa hiyo msanii ni binadamu kama binadamu mwingine. Yeah.
Tumezungumza vitu vingi sana kuhusu Nabii GeorDavie. Ningependa uzungumze neno moja tu kwa wale watu wengine ambao bado hawaamini kwamba GeorDavie sio mtumishi wa Mungu. Zungumza neno hili moja tu.
Moja tu kwa mimi nataka niwaambie ndugu zangu kwa Dr. GeorDavie ni nabii mkuu, ni nabii wa Mungu. Umeshaelewa? Viashiria vipo, nadhani tunaona anawasaidia watu wasiojiweza, Na anafanya vizuri na anatoa elimu zaidi zaidi tu ya maisha. Yaani kuhusu maisha pia anatoa elimu. Yaani kama mtu umeenda pale unataka mambo yako yaende vizuri, anatoa ushauri mzuri, ni mtu mzuri kiukweli. Umeshaelewa sijui? Ana baya lolote. Umeshaelewa? Wapo watu wanapokea uponyaji, tunaona kabisa wanapona, tunaona kabisa. Umeshaelewa? Kwangu mimi binafsi, unajua huwezi kumlazimisha mtu, lakini kwa upande wangu mimi naona ni mtu sahihi. Ni mtu sahihi kabisa.
Nilikisahau. Kuna wengine wamesaidiwa na wameondoka moja kwa moja. Vipi kwa upande wako? Ukishasaidiwa na nabii mkuu utaondoka moja kwa moja kwa sababu umeshasaidiwa?
Mimi pale nipo na ndo kanisa langu kwa sasa hivi, Ngurumo ya Upako ndo kanisa langu. Ndio nasali pale sasa hivi. Kwa hiyo nipo sana. Mimi sikufichi, siku ya zifa ile, baada ya shughuli kuisha, mimi nilikaa nje. Kuna mama alikuja mtu mzima, simjui na yeye anijui, ni mtu mzima, wala sidhani hata kama movie anaangalia. Nilikaa nje, akaja kuniambia kabisa, kijana wangu, hili ziwa lilioza. Nilikuwa na kansa ya ziwa. Nimepona mwanangu. Simjui huyo mama. Umeshaelewa sijui eh?
Alikupa ushuhuda.
Amenipa ushuhuda. Nimekaa nje, niko mimi na Harmorapa. Harmorapa shahidi, hata siku kimuuliza, tumekaa wenyewe, mama kaja. Mtu mzima kabisa, ni bibi kabisa. Sio, umeelewa sijui eh? Kwa hiyo mimi pale ndo kanisa langu. Nipo, nitaendelea kusali pale. Unajua Tanzania kila mtu na imani yake. Kwa hiyo mimi siwezi kumconvince mtu, hata kidini pia ni dhambi kumconvince mtu, kumlazimisha njoo huku, unamuelimisha, ikishindikana basi, au siku mwenyewe akikaa kitafakari ataamini tu. Ataamini tu. Ndugu yangu.
Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?